Tarehe 1 mwezi wa pili. Alibamba kwa keja hapa tukiwa tunakula miraa. Unasikia? Jana alishikwa tukikula miraa kwa nyumba ambapo au ama makarao walimshika wakiwa makarao wanne, walimchukua kwa ploti hapo.
Aha. Nao makarao mnawajua?
Walijulikana Huruma Police Station. Watu wanajulikana ambapo walimchukua tu kwa nyumba na wakaenda na yeye. Since tarehe 1 mwezi wa pili mpaka leo wazazi wake wana hii mwaka tu February tarehe 1 walimchukua kwa nyumba tukikula miraa tu na yeye.
Mwaka upi?
Si ati ni mtu mbaya, ni mjamaa tunakuwa tu na yeye daily. Walimshika wakaanza kumuuliza mbona hukutuma na M-Pesa, nasikia wakimpiga, unaona? Sasa mimi nikaambiwa kaa kando, wakapiga nyumba search wakakosa kitu, wakaenda na yeye na mpaka leo hajaipatikana. Nimeenda kwa IG Jogoo House room na ground floor office number 52 kwa Mboyo. Nipeleka ripoti yangu nikafile, wameniambia ningoje, imeenda kwa IPOA inarudi. Sasa mpaka sasa niko kungoja na sijui itakuwaje, na juu mimi ndio wananithreat mpaka nimehama mahali nilikuwa nikikaa, napigiwa na private kila saa.
Nani wanakuthreat?
Na nahepa najificha ficha. Na ni maaskari wamezoea kuua watu ovyo ovyo bure.
Na askari mnawajua?
Nawajua wote ni wanne.
Mhm.
Mogaka huyo Mkisii Tonga na mwingine Msapere mweusi. Wako wanne, wako wanne. Wako wanne. Askari wanne. Hata tukienda sasa kwa plot sasa mali walimchukua, hata kwanza tungeenda hapo ndio ingekuwa mzuri. Kuna story nyingine hapa. Na tushughulikie ule mjamaa. Hata ulikuwa siku hiyo, Filipo akichukuliwa huku. Sasa mimi nimepata sanse moja amesimama hapa, sanse mwingine amesimama pale. Huyo alikuwa amesimama hapa ni Mpokot. Huyo Mpokot. Na huyo anaitwa Munene mweusi alikuwa amesimama pale. Mimi na wife yangu na mtoto wangu tukaingia vizuri ndani ya ploti. Si mimi naenda kwa nyumba, ndio naishi hapo nyuma. Ile naenda kwa nyumba, masanse nao wamenifuata wakiwa wanne. Maaskari wanne wakanifuata. Mimi nimebeba mtoi wangu. Unasikia, nimebeba mtoi wangu, nimeshikilia mtoi hivi kwa mkono. Huyo arifu yangu alikuwa kwa nyumba anakula mogoka. Nimemwacha kwa nyumba anakula mogoka. Wakaingia kwa nyumba. Wakaanza kututolea bunduki ati huyu nani unamjua? Nikamwambia huyu ni best yangu, huyu anaitwa Otis. Sema jina yake yote, nikamwambia hapa na ID anaweza wapati. Akawapea ID wako na jina zake zote. Wakaanza kupiga nyumba tero. Hakuna kitu alipata kwa nyumba. Ilikuwa saa 11 na dakika 21 ndio wakachomoka na yeye.
Mhm.
Since hiyo siku mpaka leo sijui hata ako wapi.
Hakuwa na kitu yoyote ati inafanya auliwe. Ni mogoka alikuwa anakula kwa nyumba, ni mogoka na bangi alikuwa anavuta. Hata bangi walimwambia zima bangi yako, akazima. Mimi nadhani ni kesi ya bangi, nikauliza mbona mpeleka station gani, wakaniambia hata tupeleke station.
Nikawafuata tu nyuma, nikawatrace tu pole pole. Walikuwa wamepaka gari hapa KBJ 644G.
Walimuingiza kwa gari kwa boot pale, kulikuwa na vitu kwa boot. Hata ni vile kijana amenona kidogo unajua. Walimfinyia kwa boot. Mimi nilimfuata mpaka hapo nikiangalia wakifinya kwa boot. Wakapiga round naye usiku wawili, wakapaka gari pale kwa Chiris, kwa hiyo baa inaitwa Chiris. Wakapaka hapo. Sasa majamaa nduthi waliniambia kuna mtu amemadiwa kwa boot siku hiyo usiku. Unajua mimi napiganga patrol usiku. Wakaniambia kuna kijana alimadiwa hapo kwa boot na wakateremka naye hivi. Alafu unaona ile kware iko pale juu. Hiyo kware unajua ni kuzikwa na zikwa. Huko ndo nasikia wanazikanga watu. Hakuna, nimeenda mpaka Naivasha mochari mpaka Thika. Hakuna mochari sijaenda. Kijana hii city mochari nimeenda siku ya kwanza. Hiyo siku walimuua tu nilienda asubuhi tarehe 2 nilikuwa mocha. Naulizana kuna mwili imeletwa na maaskari hapa hakuna. Mwili unknown zote nimepekua moja moja hakuna. Na sasa ni kijana alikuwa anaiba. Hajawahi iba hii mtaa. Hata tukaenda kwa base ya Mogoka kama tunashikishianga. Tunaweza enda mpaka hapo kwa base ya Mogoka. Ama jamaa wako kwa base wote wanaweza wakawaambia vile tu mimi nawaambia saa hii. Na mimi hata mabesti wangu wameniadvise aje ukitaka tu poa. Juu ama sanze hao watu ni makila watakuua. Juu mwingine ashauliwa, wewe kaa kando na ike. Lakini mimi bado ni ngumu. Inanikula, unajua maisha yangu yote itabaki ikinikula. Unajua mimi nimejitolea, niko tayari kutestify. Na niko tayari hata kuamulika ni huyu na huyu na huyu na huyu walimchukua, wanaonyesha tu mahali walimpeleka. Hata budake aliniambia kama walimchukua kwako, waambie wakupeleke mahali walimuulia. Sisi tukipata mwili ni hivyo tutamzika. Madhake sasa afanya operation juzi.
Kabla hata niende police station, nilipigia madhake, nikapigia brother yake na nikapigia sister yake na budake. Nikamwambia Otis ameshikiwa kwangu na ameshikiwa na maaskari wa Huruma Police Station. Hebu mjaribuni kumtafuta station zote. Madhake akaenda mpaka Parklands.
Akaenda Buruburu, hakuna station wa kumtafuta, wakamkosa. Mwisho wakuja wakamalizia hapo Huruma. Mimi nikaitwa nikiwa hapa, nikaambia na madhake akaniambia kuja hapo Huruma Police Station, nikakuja. Akina kitu wangu alikuwa tu hapo. Sasa wanasema hakuna kijana walishika. Unasikia? Wakaulizwa mpaka wakaitwa huko hivyo kwa IG. Jogoo House, waliitwa Jogoo House. Wakaulizwa kama kuna kijana anaitwa Philip Otieno walishika Kiamaiko, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa pili. Wakasema a, na wakaambiwa kuna mtu ana testify against nyinyi. Mtaruka. Sasa vile walitoka huko, walikuja direct kunitafuta. Unasikia? Walitoka huko vile walisamaniwa wakaitwa huko. Walitoka huko wakuja direct hapa kunitafuta. Kuna jamaa ana distribute pombe pale juu. Anaitwa Jack pale kwa Manene. Wakatumia huyo jamaa nitafute, wakanipata. Sasa unajua vile waliniweka box, hakuna vile singetii. Waliuliza swali rahisi, wewe unapenda maisha yako? Eh. Wazazi wao kijana walipata mwili? Ah ah. Si tunasikia ulienda mpaka Thika kutafuta mwili wewe? Eh, sijui ni best yangu lazima nikamtafute. Wananiambia unaweza kaa kando na hii kesi. Nikamwambia yenyewe kulingana na vile mmeniambia naweza nikaa tu step aside. Unaona?